Naam, swali lingine muulizaji anasema, je, niqabu kwa mwanamke ni lazima? Nini hukumu ya mwanamke anayejistiri mwili mzima na akaacha uso tu? Je, stara ya mwanamke inaanzia wapi? Jawabu ni kwamba hili ni suala ambalo lina khilafu baina ya wenye ilmu. Kuna wanaosema mwanamke hapaswi kuacha wazi uso wake, anatakiwa uso pia ufunike pamoja na mwili mzima, na kuna kauli kwamba uso si katika sehemu ambazo mwanamke analazimika kuzifunika. Mwanamke anatakiwa afunike mwili mzima isipokuwa uso na viganja, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Asma, innal mar'ata idha balaghat almahida fala yasihhu au la yahillu au kama qala alayhi sallam an yura minha illa hadha wa hadha, mwanamke akifikia umri wa kupata hedhi basi haisihi au haimjuzii kuonekana isipokuwa hiki na hiki, akaonyesha uso na viganja vyake. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli ambayo inategemewa na maulama wetu katika fatwa kwamba mwanamke uso wake sio katika sehemu ambazo inamlazimu kuzifunika, na vile vile kwa dalili ya hadithi ya mwanamke wa Kikhathami au almar'a alkhathamiyya, mwanamke wa kabila ya Khatham ambaye alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akiwa yeye ni muhrima, kwa maana yumo katika ihramu ya hija, akaja kuomba fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alikuwa uso wake uwazi, pamoja na kwamba yeye yumo katika ibada ya hija, na bila shaka inajulikana kwamba ihramu ya mwanamke katika ibada ya hija ni kutofunika uso wake na viganja vyake. Kwa hivyo wanasema wenye ilmu, hakuna ibada ambayo inamtaka mtu afichue sehemu ya siri ambayo inataka kufunikwa. Kwa hivyo, kwa vile imeruhusiwa mwanamke kutokufunika uso wake, ina maana uso si wajibu kuufunika. Na kwa ajili hiyo, yani Samahat Sheikh anasema rai ambayo inategemea Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili, mufti mkuu wa Oman, hafidhahullah wa raa, kwamba rai inayotegemea yeye ni kwamba uso mwanamke si katika aura, kwa maana hawajibiki kufunika kwa vile karuhusiwa kufunua katika ibada. Na kwa kweli huyu mwanamke wa Kikhathami alipokuja kumuomba fatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kumuuliza swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amempakia nyuma yake Al-Fadl ibn Abbas, na alikuwa ni kijana, na huyu Al-Fadl ibn Abbas akawa anamtazama huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke alikuwa anasemekana alikuwa mzuri wa sura, lakini pamoja na hayo aliruhusiwa kufunua uso wake, na alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumgeuza yule mnyama alikuwa akapanda na kumpakia huyu Al-Fadl ili amzinge huyu Al-Fadl ibn Abbas asimuone au asimwangalie huyu mwanamke sura yake. Kwa hivyo pamoja na kwamba kumwangalia mwanamke usoni ni haramu, lakini hakuamriwa kwa lazima mwanamke afunike uso wake. Hata katika ibada ya hija ihram yake ni kufunua uso, na kwa ajili hiyo ndio maulama wetu wanasema kwamba uso wake sio aura, lakini anatakiwa ajifunike mwili mzima isipokuwa uso na viganja. Hata hivyo kama anavyosema mufti wetu mkuu wa Oman Samah Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, kwamba ikiwa mwanamke anahofia kuwashawishi wanaume, hususan akiwa wanaume wanamwangalia penye mfano mchanganyiko kama mfano sokoni, madukani, basi anatakiwa afunike uso wake ili kuchelea fitna, kuchelewa kuwashawishi wanaume. Hilo linapasa mwanamke alifanye wakati anapokwenda penye wanaume, hususan kama sokoni au madukani. Lakini vinginevyo kama anatembea Pahali ambapo hachanganyiki sana na wanaume haimlazim kufanya hivyo, lakini inapendeza. Kwa hivyo hiyo ndio fatwa. Lakini pamoja na hayo anasisitiza Samahat Sheikh kwamba kwa zama za sasa, yani ambapo mwanamke akitoka nje yani hawezi kuaminisha, kuna wengi katika wanaume waliokuwa hawana maadili mema, wanakuwa wanakusudia hasa kuangalia wanawake na kuwapekua yani sura zao na miili yao. Kwa hivyo wanaume kama hawa haimpasi mwanamke kabisa kufichua sura yake mbele yao, kwa sababu uzuri wa mwanamke unakuwa zaidi umo katika sura yake, ingawa kiwiliwili vile vile kinakuwa kina uzuri, lakini aghlabu wanawake hawatofautiani sana katika mwili, lakini tofauti kubwa imo katika sura. Na kwa hivyo kwa vile sura ndiyo ambayo uzuri wa mwanamke unakusanyika zaidi ndani yake, sura ya uso ndo inapendelewa zaidi mwanamke afunike uso wake, ingawa hilo si wajibu, lakini linatiliwa nguvu zaidi anapochelea kushawishi wanaume, hususan panapokuwa pana wanaume wengi anapopita au anapokwenda, hususan madukani na sokoni na mfano hayo. Wallahu aalam.